Hello viewers, good morning. Habari za asubuhi, mmeamkaje? Nawapenda sana, karibuni sana kwenye chaneli yetu. Madam Rose hapa. Leo ndo tumetoa magazeti tangu tulivyowatandikia siku ya kwanza. Leo siku ya saba, leo ni siku ya chanjo. Ndo tumetoa magazeti. Tumechelewa sana kutoa magazeti na hatukuwabadilishia, ni yale yale tuliowawekea mwanzo, kwa sababu nilikuwa naitaka ile mbolea sana sana. Kwa hiyo niliacha yale magazeti yachafukie sawa sawa. Na hawa huwezi kuwazuia kula kinyesi chao kwa sababu kuku ni kuku tu. Kwa hiyo nilichofanya ni kuchelewa kutoa haya magazeti. Baada ya kuchelewa kutoa magazeti, leo siku ya saba, siku ya chanjo, ndo nimetoa na magazeti. Unaweza ukaona chumba chao kiko safi. Leo wametimiza wiki. Sasa watakapotimiza wiki ya pili, tutakapowapa gomboro, tutawahamisha hapa, tutawapeleka room kubwa kule. Kwa hiyo leo tumewatolea magazeti na room yao inaonekana hivi. Hii ni pumba ya mpunga, yale mapepe ya mpunga yale. Na hapa tumeweka moto. Tumechelewa kutoa magazeti kwa sababu kuna baridi sana. Usijali huo moshi, mlango upo wazi pale, kwa hiyo huo moshi unapita kabisa, unaenda nje, wala hauna shida na hawa kuku. So sasa majiko yangu yamebomoka bomoka, unajua tena ikaweka za watoto, ndio maana nawekea kwenye hilo karai na halinipi shida, linanisaidia sana. Ninachofanya pale chini nimeweka jiko lile kubwa ambalo haliwezi kupata moto, ni la chuma hilo. Kwa hiyo hata wakiingia mle ndani hawapati shida, joto linasambaa chumba kizima. So nimewafanyia usafi hapa kidogo, kutoa magazeti, na unaona wengine wameingia mle ndani ya lile jiko kufuata joto, lakini joto bado, mkando huu hapo unaendelea na moto kule bado hatujakoleza sawa sawa. So tumefanya usafi hapa, tumetoa magazeti. Tumechelewa kutoa magazeti kwa sababu ya hali ya hewa, kuna baridi sana, kuna baridi sana. Na haya mapepe ya mpunga unajua ni makali, yanaweza yakakutoboa, yakakuchana. Kwa hiyo sio mazuri sana kwa vifaranga. So kwa sababu ya ukali wake na pia na hali ya hewa, tukaona tuchelewe tu kutoa haya magazeti, pamoja na kwamba tulikuwa tunahitaji mbolea. Sasa leo ni siku ya chanjo na tumetoa maji yao, muda sio mrefu tutakuja kuwapa chanjo saa 5 ya asubuhi. Kwa hiyo tutaenda kuosha vyombo, nitawaongezea chombo kingine cha chakula hapa, wataendelea kula chakula ili waweze kupata kiu sawa sawa. Wakishapata kiu sawa sawa, ndio nitawaletea chanjo ya kwanza ambayo ni Newcastle, wataipata leo siku ya 7. Alafu siku ya 14 watapata chanjo ya gomboro. Baada ya hapo tutaendelea na antibiotic na vitamin. Kwa hiyo enda pamoja na sisi ili kwamba ujue utaratibu mzuri kabisa wa kuwahudumia vifaranga wako, na wewe utakapopokea kwako basi wasikulumbishe. Naona wanafunzi wengi wamepokea kuku, wengine wameshatimiza miezi 2, wengine wameshatimiza miezi 3, lakini hawanipi mrejesho kama wameshaanza kuuza, kwa sababu mimi nilisema Sasso akifika miezi 3 anauzwa kwa ajili ya nyama. Lakini ukitaka atage basi utamtunza mpaka miezi 5 au 6, au kuanzia 4, 5, 6 ndo anaweza kuanza kutaga Sasso huyo. Lakini kuuzwa nyama akishafika miezi 3. So nahitaji mrejesho kutoka kwa wanafunzi ambao tayari kuku wao wameshafikia umri, wameshawauza. Vipi hali ya soko, wanakabiliana nalo vipi soko? Na kama kuna changamoto basi tuambizane, usikae kimya ili nijue kama nilichokufundisha kimekusaidia. Je, umepata faida kwa muda wa miezi 3, pesa yako imerudi, mtaji wako umerudi, imekusaidia? Kwa hiyo ni vizuri, unajua mwalimu pia akikufundisha anakupa mtihani ili kupima kwamba alichokufundisha umekielewa, umekipata sawa sawa. Kwa hiyo ni vizuri kunipa mrejesho na mimi nijue naongea na watu ambao tayari tuliingiza Sasso, tuliingiza broiler. Wa broiler najua wameshauza, wameagiza na wengine. So shida yangu ni wale Sasso na broiler. Maendeleo yakoje? Ushauza Sasso wote wameisha? Umeagiza wengine? Kwa sababu ni mara ya kwanza, changamoto ndogo ndogo hizo lazima ukabiliane nazo. Utakapoagiza mara ya pili, mara ya tatu, na unakuwa mwenyeji na unakuwa mjanja pia. Utakuwa una mbinu nyingi za kuweza kukabiliana nao. Hawa vifaranga walikuja wanyonge sana, walikuwa wadogo wadogo sana, unaweza ukaona ukiwachunguza vizuri Wengine bado huku nyuma kuna kinyesi bado kimeganda. Walikuja wadhaifu sana mpaka nikapiga simu nikasema hapana, hivi vifaranga mlivyoniletea safarini vya wapi? Mbona kama sioni kama ni vya Silverland, kwa sababu ni vidhaifu sana. Na kimoja kilikufa kwa sababu walikuwa wamelaliana, lakini ni vidhaifu vidhaifu mno. Na huku kwetu saizi bwana kuna baridi sana. Fikiria leo ni siku ya 7 bado tunawawekea moto. Tutawawekea pengine katika muda wa wiki hizi mbili kwa sababu kuna baridi sana. Vinginevyo watakuwa wanalaliana kutafuta joto na watakufa sana. Kwa hiyo tunatakiwa tu tukabiliane nalo kwa kukoka makuku magogo mengi ili tupate mkaa mwingi kuweza kuwaokoa. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe channel yetu, kushare, kulike, lakini pia naomba ucomment hapo chini, unipongeze, unishauri, unifundishe, niulize maswali. Na wanaopiga simu, naomba usipige simu usiku. Mmoja jana amenipigia saa 8 za usiku, sio vizuri, sio fair, unaweza ukaniharibia hata nyumba yangu. Unanipigia simu saa 8 usiku ya nini? Ya nini saa 8 usiku unanipigia simu? Hata kama utaona simu yangu ipo online, wewe hutakiwi kunipigia simu muda kama huo. Kwa hiyo naomba sana tuwe punctual kidogo, kama ni mawasiliano ni mchana. Na kama unataka kuongea na mimi please, kama unanitumia message, nitumie message fupi sana. Usinitumie message ndefu alafu unategemea mimi nianze kusoma utafikiri nasoma Biblia. Hapana, nitakuwa sina huo muda wa kusoma maandishi hayo yote. Kwa hiyo wewe kama una shida na mimi nitafute, kama nina nafasi nitakwambia okay, tuongee. Kwa hiyo tuongee kwa simu, sio message. Mimi sisomagi message ndefu. Yaani message mistari miwili nitasoma. Labda unaniuliza madam, naweza nikakupigia, madam, tunaweza kuwasiliana, naweza nikakujibu. Lakini unaniandikia message karibu page nzima, mimi siwezi kusoma. Yaani sasa hata kama unaniandikia page nzima unaniuliza swali, hivi ni kweli na mimi nitakujibu kwa kuandika hiyo page? Huoni kama unanitesa? Kwani unionee huruma? Wewe mwenyewe pia ujionee huruma, unapoteza muda kuandika message. Hapana, piga simu tuongee. Kama una shida piga simu tuongee. Na ukiona sipokei au sipatikani ujue ni mtandao. Sisi tunakaa kijijini, hatukai mjini karibu na minara. Sisi tunakaa kijijini sana. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu. So tuwasiliane, tuulizane maswali, comment hapo chini. Yaani ukicomment hapo chini unanifurahisha, ukicomment hapo chini unanisaidia, ukicomment hapo chini unanisuport. Lakini naomba tu bonyeza hiyo button nyekundu alafu gusa hiyo kengele ili kwamba kila video tunayo upload na wewe pia iweze kufikia kwa wakati. Mimi nawapenda sana, asante subscribers wangu wote, nawashukuru sana. Asanteni wote mnaokuja kuview video zangu kila siku kila siku. Mmekuwa fani wangu kwa muda mrefu, mmekuwa ni familia yangu. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana na ninawashukuru sana. Kwa hiyo ninaomba tu tuendelee kuwasiliana, tuendelee kufundishana, tuendelee kuelekezana. Mimi pia nahitaji kufundishwa. Kuna watu wamenifundisha humu, wameniambia usiwe unaweka dawa hizo hadharani kwa sababu unawafanyia advertisement wenye makampuni, vinginevyo wasiliana nao wakulipe kwa sababu wewe unawatangazia soko. Waelezea tu na uhitaji dawa. Nashukuru sana kakaangu Anuari, nakushukuru, ni kweli kabisa. Kwa hiyo sasa nitakuwa nawatajia tu dawa, kanunue dawa fulani, kanunue dawa fulani, lakini sitaleta picha, sitaleta zile yani sitaleta zile zinaitwa nini, sitaleta teaching aids, sitazileta kwa sababu natangaza biashara za watu bure na hawanilipi. So ushauri kama huo unakuwa umenisaidia sana, unakuwa umenisaidia sana, unakuwa umenifundisha. Kwa hiyo nashukuru sana kaka Anuari popote pale ulipo, nakushukuru sana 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 sana. Lakini pia kama una biashara yako unataka kutangaza, unaweza ukawasiliana nami tukaingiza biashara yako kwenye platform yangu, kwenye platform yetu, ili kwamba tuweze kutangaza biashara yako, ili na wewe uweze kunichangia kitu kidogo. Platform yetu inafika mbali sana, mikoa yote Tanzania, inafika mpaka nje ya nchi, nchi za jirani, Afrika nzima inafika. Napata fans kutoka sehemu mbalimbali. So ninaweza nikakutangazia biashara yako. Kwa hiyo kama unahitaji kutangazia biashara yako, wewe wasiliana na mimi, then nitakuweka kwenye platform yangu ili kwamba na wewe biashara yako iweze kwenda viral, iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Madam Rose hapa nawatakia siku njema. Leo siko vizuri, hata kazini sijaenda, naumwa, hata sauti yangu naona mnaweza mkaisikia iko tofauti. So nikaona tu niwaletee. Baada ya muda mfupi nitawaletea video ya chanjo. Kumbuka tu leo tunakwenda kuwapa chanjo ya Newcastle, chanjo yetu ya kwanza siku ya 7.
Jana tuliwapa plain water, tuliwapa maji yasiyokuwa na chochote siku ya 6. Leo siku ya 7 tunaenda kuwapa chanjo ya Newcastle ambayo wewe kwako pia itakuwa ni chanjo ya kwanza. Chanjo ya pili itakuwa Gumboro siku ya 14 kama unafuga broiler. Ya tatu itakuwa Newcastle, kama ya nne itakuwa Gumboro. So mimi binafsi kwa broiler tu, sio Sasso, sio broiler. Kwa broiler tu mimi nawapa chanjo mbili tu, Newcastle na Gumboro, basi sirudii kwa sababu safari yao ni fupi na watu wanaenda kula. Kwa hiyo najaribu kupunguza chemicals kwa wateja ili kwamba isiende kuwaathiri sana. Nawapenda sana, nawashukuru. Mungu awabariki, Mungu awatunze kwa ajili yangu. Endelea kushare video zetu kwa magrupu, kwa marafiki zako, ili kwamba na wenyewe waweze kujiunga na familia yetu. Karibuni sana Kadala TV. Madam Rose hapa, nawapenda sana. Ciao.